Viongozi wa kidini zaidi ya 200 kutoka kaunti ya Mombasa wameitaka tume ya IEBC kushughulikia mianya inayoshukiwa inaweza kuchochea uhasama kabla na baada ya uchaguzi mkuu. Wakizungumza huko Mombasa wakati wa kikao kilichoshirikisha maafisa wa tume ya IEBC, EACC, afisi ya msajili wa vyama vya kisiasa, mashirika ya kibinafsi pamoja na wakuu wa usalama, viongozi hao wametaja mkutano wa leo baina ya wagombea wa urais na tume hiyo kama ufunguo wa uchaguzi huru, haki na wenye uwazi endapo IEBC itashughulikia matakwa yaliyowasilishwa.
Na kikao hiki cha leo kimeweza kushirikisha tume ya IEBC pamoja na zaidi ya viongozi 200 wa kidini na taasisi mbalimbali ambazo zinahusiana na masuala ya uchaguzi, ambao wameweza kuandaa kikao hichi kuweza kujadili mengi kuhusiana na maandalizi ya uchaguzi. Je, wameridhishwa ni kipi ambacho kinafanyika kufikia sasa hususan katika maeneo ya kaunti na kaunti hii ya Mombasa?
Uchaguzi sio uadui. Mande pale tulikuwa na nyinyi watu wa media tukazungumza, kila mtu anasema ile role yake atacheza, tuhakikishe uchaguzi imekuwa ya amani na watu wa media pia wapate kupasha ile ujumbe inavyofaa bila kuchochea chuki. Alafu baadaye hiyo tukakutana na wale watu wa civil society organizations, faith based organizations na CBOs, na pia tukazungumza, kila mtu akasema yale wanatarajia na vile tunafanya kazi pamoja ndio tuhakikishe uchaguzi sio uadui, kwa sababu tukifanya uchaguzi leo na aishe, maisha bado inaendelea. Huyo jirani wako mwenye unakaa karibu na yeye ndio Mungu wako.
Katika viongozi wa kidini mmeridhishwa na baadhi ya maandalizi ambayo yameweza kufanywa na tume ya IEBC pamoja na zile taasisi zinazofanya karibu na tume hii katika mambo ya uchaguzi?
Isituhutubie tu na kutupa hakikisho, lakini kwa mikakati yao wahakikishe kwamba usawa, ukweli, haki na uchaguzi usiokuwa na tetezi utafanyika. Kwa hivyo mlango ni kusema kwamba wana nafasi ya kujiboresha zaidi.
Kwa IEBC tunaona kwamba wamefanya kazi, lakini kama alivyosema askofu ni kwamba it is work in progress. Lazima wafanye bidii zaidi kuhakikisha kwamba zile hali ambazo zina wasiwasi wetu kwamba kutatokea mambo vurugu na fujo, utovu wa amani haitapatikana.
Ni kikao cha siku moja, watakayoafikiana wataweza kuwasilisha katika taasisi mbalimbali ambazo zinahusiana na masuala ya uchaguzi. Kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Francis Mtalaki.